Beki wa kikosi cha awali cha Taifa Stars kinachotarajiwa kwenda nchini Misri katika michuano ya Afcon 2019, Shomari Kapombe ameumia akiwa kwenye kikosi hicho kilichoanza mazoezi jana kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hii ni mara ya pili mfululizo kwa beki huyo wa Simba mara baada ya kuwa nje ya dimba kwa zaidi ya miezi 7 akiuguza majeraha yake aliyoyapata mwezi Novemba mwaka jana nchini Afrika Kusini alipokuwa na kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kilichokuwa kikijiandaa na mchezo wa kufuzu Afcon dhidi ya Lesotho. Naye kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars Emmanuel Amunike aliamua kumjumuisha katika kikosi hicho cha awali kilichotangazwa mwezi Mei mwaka huu mara baada ya mchezaji huyo kupona majeraha yake na kuanza mazoezi tayari kwa kurudi dimbani licha ya klabu yake ya Simba kutomtumia katika mechi za mwisho za ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Leo afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo amethibitisha kuwa mchezaji huyo amejitonesha majeraha hayo wakati akiendelea na mazoezi katika kambi ya Taifa Stars iliyoanza rasmi Juni 1, 2019 kwenye hoteli ya White Sands. Hivyo kwa sasa anasubiri hatima yake kwenye kikosi cha mwisho kinachotajwa hivi karibuni. Shomari Kapombe amejitonesha wakati akiendelea na programu ya timu ya taifa, hivyo kwa sasa hayuko na wenzake, lakini anaendelea kufuatilia programu ya mazoezi mpaka mwalimu atapotaja kikosi cha mwisho, alisema Clifford Ndimbo ambaye ndiye msemaji mkuu wa TFF. Mtazamaji wa Kidani Stars, usisahau kusubscribe, lakini vile vile kama umesubscribe usisahau kufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ambako tunajulikana kama Kidani Stars.
Wachezaji wameripoti kambini isipokuwa Himid Mao ambaye kwa upande wake ataungana na timu kule nchini Misri kwa sababu yeye bado ana majukumu na timu yake. Kwa hivyo anapomaliza majukumu basi ataendelea kusalia pale Misri na ataungana na timu moja kwa moja nchini humo wakati atakapokwenda kwenye kambi ya pale Misri. Vile vile mchezaji Shomari Kapombe ambaye ameripoti kambini, lakini wakati akiendelea na programu yake amejitonesha. Kwa hiyo kwa sasa yeye hayuko kwenye mazoezi pamoja na wengine, lakini anaendelea na utaratibu wa kufuatilia program, na mwisho wa siku mwalimu atasema katika kikosi cha mwisho ambacho kitakuwa kinaelekea pale Misri.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.